Kwa namna ya kipekee nipende kuwashukuru kwa kukubali kushiriki pamoja nasi katika semina hii ya siku mbili. Nakumbuka wengine mtakuwa mliona tangazo kwenye mitandao ya kijamii, lakini wengine tumewafikia kwa kuwaletea invitation letter. Lakini kwa namna ya kipekee nipende kushukuru sana kwa nini nyote ambao mmekubali kushiriki pamoja nasi. Ndugu mgeni rasmi Profesa Anatoli, mbele yako ni baadhi ya washiriki ambao watakuwa pamoja nasi kwa muda wa siku mbili katika semina hii, na kwa namna ya kipekee nipende pia kukushukuru wewe kwa namna ambavyo pamoja na majukumu mengi ambayo umekuwa nayo, lakini umeona ni vyema wakati tulikufikia kwa ajili ya kuwa pamoja nasi katika ufunguzi rasmi wa shughuli hii, basi ukaona ni vyema ujumuike nasi. Tunakushukuru sana Profesa Anatoli.
Tulivyoanzisha UDOM, nafikiri mnajua UDOM imeanza 2007. Mojawapo UDOM ni kuwa Center of Excellence in ICT. Kwa ujumla wengine tulioanza, mimi nimekuja hapa 2008 kutoka chuo cha Dar es Salaam. Tumeweka nguvu kubwa sana katika kuhakikisha kwamba vision ya Center of Excellence in ICT inawezekana. Mimi niseme kwamba kwa muda wa miaka takriban 9, naweza kusema karibia nimechoka. Mapambano yetu tumepambana sana kuhakikisha kwamba inawezekana, lakini niseme kitu kimoja amekitaja Mr. Bob, tumebahatika kuwa na vijana ambao wana nguvu kubwa sana. Kwa hiyo nimeona kwamba hapa mmesema local content for internet development in East Africa. Mwaka 2011 nilibahatika kulikuwa na Internet Governance Forum Nairobi, Kenya. Na nafikiri mnakumbuka. Ina maana dunia nzima walikuwa Kenya wakijaribu kujadili mambo ya internet governance. Kenya nilifurahi kitu kimoja, wako kidogo mbali kwenye IGF, Internet Governance Forum, tayari wameshaanza na iko active. Niliangalia Tanzania, sijui ipo. Nafikiri hamna kabisa Internet Governance kwa Tanzania Forum, hatuna. Tutawezaje kwenda na technology? Maana pale walikuwa wanazungumza mambo mengi sana, na mengi sana experience. Baada ya machache, mimi niseme kwamba hii workshop imefunguliwa rasmi na karibu sana Dodoma.
Market, there are three people. There are people who have come to sell, isn't it? And others have come to buy, okay? And then there's the products themselves that are being sold. Those are the three elements in the market. Kweli? Now, if you are not the person selling in that market, and you are also not the product that is being sold, or you are not the buyer, okay? So out of those three items, if you are not the seller and you are not the buyer, but you are in the market, what do you think you can be, whether you like it or not? What is remaining? The product, isn't it? So why am I saying this? Remember I said that we need to benefit from this internet. Do we agree that the people benefiting from this internet? Do we all agree?
Yes.
Do we know the richest people in the world? They are in the internet business somehow. Themselves without a standard in between. So, and that standard for names and numbers is developed by somebody here called the Internet Engineering Task Force. So, two objectives. This chart here will give you a preview of what each organization does to make the internet work. And it is the combination of all those things that
Now, here's where I get a hard time. Anakuita user, I say, "Bwana, umetuambia tutumie .tz, lakini most of times una login kwenye .tz, inakwambia server not found." Sasa sijui server zimezima huko, eh? Anasema, "Bwana, unacheki pale ni kweli kila kitu iko sawa." Akiingia Yahoo Hotmail anafanya vizuri. Ingia .tz kitu down, eh? Utam enforce vipi atumie?
You know, honestly, tzNIC, I mean, let's be fair.
Yeah, that's the tricky thing comes.
Raymond.
I was here a month ago. Nimekuta kuna malalamiko ya umeme sijui nini. I said me, I'm taking the inverter, I'm going to fix it because it is within my what? My capacity. He promised I'm going to do this. He promised I'm going to. Now nimerudi. I've come back with the inverter. Inafanya kazi. I just want to give an example. I'm going to now tell him, unakumbuka ile agreement tulikuwa nayo? Do your what? Your part. Kwa sababu this business of lifting us out of where we are, I can't do it alone. We have to do what? Pamoja. I will remind you your part, but I'm not going to do your part. Umeelewa? And that's why he's coming back to you again and telling you the example he gave you pale pale. You can't, you yourself, mimi mwenyewe, I'm not going to fukuza the person who is selling karanga nyumbani kwako. If he's a Tanzanian, I'll support. Lakini I'm not going to take bad peanuts. Sitachukua, nitamwambia hapana, hii haifai.
Kweli.
You gentlemen, uzia vitu vipafu, atanipa story kama wa Tanzania, but I know the next day ataleta nzuri. Nitakuwa makini kidogo. Umenielewa? There will be some what? Improvement. Lakini look at my response. Akiniuza mara ya kwanza nampigia nini? Now tunakuwa adui sasa. And I avoid. You get what I'm saying? So there are some things I can control. Sitakasirika sana, namwambia wewe, what you're doing is not what? Correct. Kwa hiyo kisha nampatia pasi ya kunini?
Sasa jamani, kwa yeyote yule mwenye .com, yeye ni mtumwa.
Badilisha.
Tukubali
Hatujasema hivyo.
wote sasa hivi kwamba tutajitahidi kubadilisha huu mtazamo, kwa sababu tunauzwa bila kujijua. Asante.
Na swali naona.
Yes, labda kuna vitu viwili ambavyo ningependa kushauri. Kitu cha kwanza nafikiri kwamba asilimia kubwa tunapata tatizo la email au matatizo mengine ya website kutokana na our internet service provider. Wale sana sana wale wanaoshikilia sijui mkongo fiber I can say. Nafikiri wengi huwa hawapati email, lakini huwa wanaelezea scenario nzima kwamba either kuna tatizo kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma usiku imekatika. Kwa hiyo wewe unakuwa unaona kabisa mtandao upo, unapokuwa na access page inaweza ikafunguka au ikakata. Kingine nafikiri ni kaka nani Matogoro alichoshauri kwa upande wa tzNIC, kweli ni gharama kutengeneza kucreate domain kwa mwaka au kwa nani, kwa sababu amesema kwamba wana data center au wanatarajia kutengeneza data center. Ni vizuri watengeneze domain ambayo itakuwa ni free kwa member wote wa Tanzania. Mfano sisi wengine tunakuwa affected na vifaa tunavyonunua. Mfano mzuri, labda niwe sina email account yoyote, nimenunua smartphone. Ninapoanza kufanya setup, itafikia stage na nidai email. Kimbilio letu ni Gmail. Ndio maana mtu ukimuuliza yeyote una email, atakwambia ninayo. Umeipataje? Maybe because amenunua smartphone ikamlazimisha kutengeneza nini hiyo email. Kwa hiyo kwa ushauri tungependa kwamba watengeneze domain ambayo itakuwa ni user friendly to all Tanzanian so that we can cope with the .tz.
So far, kutokana na maelezo yaliyotolewa na hao watatu, mmoja amesema ni forum ya kuchat, mwingine amesema ni encyclopedia, mwingine amesema ni inadili na vitu vya Kiswahili. Sasa tumejifunza jana kuhusu ICANN, si ndivyo? ICANN ni nini? Kama tunakumbuka. Inahusiana na nini? Eh? Names. Names and numbers. Wiki ni nini? What's a wiki? Kuna wengine ni wanafunzi hapa. What's the source you go to kila muda? Ukipewa assignment unakimbilia wapi? Wikipedia, si ndivyo? So this is not different than Wikipedia. Sema tofauti yake ni kwamba ina relate na masuala ya ICANN. So ili shirika linaitwa ICANNWiki na ina initiative ya content kwa katika lugha ya Swahili. Na purpose yake kubwa ni ku increase access to Teaching na kulearn ICANN material na masuala ya internet governance kupitia lugha ya Kiswahili. Kwa hapo kimsingi ni local content, si ndivyo? Upatikanaji wa vitu katika lugha mama.
Najua kwa muda mmoja ama mwingine umetumia Wikipedia, si ndio? So ICANNWiki inafanya kazi kama Wikipedia ili kwamba kwenye afternoon session kila mtu atajisajili, uta request account, tuta approve, and then from there utaweza kuandika, tutawafunza jinsi ya kuandika article, and then baada ya hapo article ukishaandika, ukisha login kwenye account yako, unaandika article, unaisave, ukisha yaani ukisave unasema publish. So tulipokuja jana mmekuwa mkisoma kuhusu ICANN, na hivi leo nitakuwa naguzia how can you get involved with ICANN. Kuna ICANN ina opportunities nyingi ambazo mnaweza jihusisha nazo na mkanufaika. Kwa mfano hapo, ukitaka kujua, jana watu walikuwa wanaguzia tu, some of the speakers walikuwa wanaguzia tu kuhusu masuala fulani fulani ama topics, lakini ukitaka kusoma ICANN kwa undani kuna hiyo link hapo, ni kitabu kizima hicho, A to Z of ICANN. Utaenda pale utajifunza kuhusu ICANN. Hii presentation baadaye nitakuwa na share kwenye email, so msiwe na shaka. So hiyo itakuwezesha kujua more about ICANN.
Na tunasema kuna generic names na country code top level domain names. Sawa? Generic top level domain names ndio hizi zinakuja kama .com ni generic. Sawa? Eh? .Africa is a generic. Sasa hivi wamefungua hizo kama unaweza ukasajili jina lolote as long as kwamba umefuata zile procedure na jina lako ukakubaliwa, unapata kama .Africa. Sasa hivi tuna .Africa. You can register anything under .Africa, right? You can register, you guys know about .com. Sawa? Kwa mfano gmail.com ni domain name ambayo Google wameisajili kwa ajili ya kutoa services zao za nini? Za email. Sawa? Gmail.com. Google.com ni domain name ya Google, right? Kuna bbc.com. Sawa? Hizo ni generic top level domain name. Sawa? Hizo .edu, .org, etc etc, sawa? Lakini sasa haya majina sasa upande wa pili ndio kuna hizo country code top level domain names. Sawa? Ambayo sasa hapo ndio tumegaiwa nchi zote duniani zina two letters ambazo zina identify ile nchi katika ulimwengu wa kielektronic. Tuko pamoja? Sasa hapo ndio tunapokuja. Tanzania two letter codes yake ni nini? .tz, right? Kenya is .ke, okay? Nchi kama UK .uk, nani South Africa .za. Sawa? Hizo majina yote hayo yalitengenezwa na UN.
I am summarizing .Africa as a project. Now, .Africa, there are two things you can talk to. You can see .Africa as a domain name that can be used to communicate with the world, that can be used to connect with the world, that can be used to pride yourself as an African. Juma@abdallah.africa. That would be your new name. And I believe that's a beautiful name because it identifies with the continent. My email address that I'm using today is lucky@registry.africa. I also have registered my family under the name masilela.africa. So my family members, like my daughter would be using reabetswi@masilela.africa. That is a new name. But part of the name of .Africa, there is what we call the fundamental pillars of this project .Africa, which is the foundation. As Mzee Matorogo was explaining that our journey of .Africa is a journey that also involved the Africa Union. We were to get support from the Africa Union to provision this name. Now, this is a new set of rules. In the past, you had names like your .com, your .net, your .org. Those are what we classified your generic names. They are part of an old policy. Then in the latter part of 2011, there were new names that were brought in, which we call the geographic names, the GTLDs, which resemble country names like Joburg, which is in South Africa, dot Cape Town, dot Durban, dot New York, and dot Berlin, dot Africa. Those are the new set of names. So those names, because they are associated with a country or a municipality or a government, you need to get support of that country or government or municipality to use the name dot whatever in the geographic space.